Na Wizara ya Afya katika kaunti ya Trans Nzoia imeanza mipango ya kuwapa chanjo ya COVID-19 wahudumu wa afya katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya kaunti hiyo kupokea chanjo 6,000 katika mpango ambao pia unalenga baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti na maafisa wa usalama. Collins Shitiabayi alikuwepo na hapa taarifa yake.
Rashid, nyuma yangu ukiangalia ni bado wale ambao wanapokea chanjo hii, chanjo 6,000 ambayo imefika katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba serikali inakabiliana na maambukizi ya COVID-19. Na hapo awali nilikuwa nimekujuza kwamba chanjo hii ina umuhimu mkubwa katika eneo hili kutokana na kuanzia ugonjwa wa COVID-19 kuingia katika kaunti ya Trans Nzoia katika taifa hili. Kaunti ya Trans Nzoia imefanikiwa kuwapima zaidi ya watu 8,900 na kati ya hao watu 8,900, 805 wamepatikana na virusi vya korona, huku 776 wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, na kufikia sasa ni watu 9 wamepoteza maisha yao kutokana na COVID-19. Sasa chanjo hii inawapa fursa ama inawapa motisha wahudumu wa afya kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Na mapema nilikuwa nimezungumza na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia na kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia, walikuwa na haya kusema kuhusu uzinduzi huu.
Tukipata watu wengi wakipata chanjo, itazuia hii kuenea kwa ugonjwa huu, na pia itazuia wakati pengine mtu ameathirika, hali yake haitakuwa mbaya, kwa sababu ni muhimu sana ulimwenguni mzima, sio Kenya peke yake. Tuhakikishe kwamba tumepata chanjo za kutosha na kila mmoja wetu, hasa wale madaktari na wataalamu wamesema wanaweza pata chanjo, waweze kupata chanjo.
Tunataka ku step up mambo ya enforcement ya watu kuadhia kwa hizi COVID-19 protocols. Wale ambao wanasafirisha watu, magari ambao wanasafirisha watu, tunataka kutoa onyo kali kwao ya kwamba yale maagizo hayajalegezwa mpaka sasa. Wazingatie maagizo hayo kwa wakati wanasafirisha maabiria katika sehemu wanazoenda.
Rashid, kama umesikia kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amewaonya wale ambao bado wanaendelea kuvunja sheria zilizowekwa kukabili msambao wa COVID-19 kwamba serikali itawachukulia hatua za kinidhamu ili kuhakikisha kwamba msambao huu hauenezwi katika kaunti ya Trans Nzoia, japo chanjo imeanza kuwasili. Wanasema kwamba itachukua muda kwa wakazi wote kupata chanjo, hivyo basi pana haja kwa wakazi hao kuendelea kuweka sheria za umbali wa mita 1, pia kuweka usafi wa hali ya juu. Na hapa chanjo inaendelea kupatikana, na kuna hawa wauguzi wamesema pia mimi ni mtu ambaye anahitaji kupata chanjo. Sasa Rashid, dakika moja tu ni pia nipatiwe chanjo hii.
Uchungu kidogo.
Haya.
Haya. Haya, na usisukue.
Okay. Ni chanjo ambayo imetolewa kwa wakazi wa hapa na pia wamehimizwa haina madhara yoyote, japo kuna baadhi ambao watakuwa na madhara kidogo tu. Kutoka kwangu ni swala ambalo bado tunaendelea kulifuatilia. Mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Rashid.
Shukran sana Collins Shitiabayi kwa kutufahamisha mengi kuhusiana na chanjo ya COVID, nawe pia kupata bahati ya kupata chanjo hiyo ya COVID kati ya zile chanjo 6,000 ambazo zimeweza kufikishwa Trans Nzoia.